Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Katika mwendelezo wa kuchangia ukuaji wa sekta nyingine kwa maendeleo ya taifa na jamii, shughuli za madini katika mkoa wa Kimadini Chunya zimechangia ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa kisasa wilayani humo kupitia michango ya wadau mbalimbali wakiwemo wa madini chini ya usimamizi wa halmashauri husika. Akizungumza katika mahojiano maalum na timu ya Madini Diary kutoka Wizara ya Madini, mjumbe wa kamati ya maandalizi ya ujenzi wa uwanja huo ambaye pia ni mkurugenzi wa KenGold Sports Club Keneth Mwakyusa amesema kuwa kujengwa kwa uwanja huo kunatokana na jitihada zilizofanywa na halmashauri ya Chunya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wa sekta ya madini zilizowezesha kujengwa kwa uwanja huo wa kisasa wa mpira wa miguu. Amesema wanaweza kusema mapato ya madini pia yamehusika katika ujenzi wa uwanja kwa sababu wadau waliochangia wapo pia wa madini ambao wametumia fedha zilizotokana na shughuli za madini, lakini wapo na wadau wengine wa nje ya madini, na usimamizi mkuu umefanywa na mkurugenzi wa halmashauri ya Chunya akisaidiana na kamati ya ujenzi. Ameongeza kwamba mbali na uwanja huo kutegemewa kutumiwa na timu za Chunya ikiwemo KenGold, unatazamiwa katika siku za usoni kutumiwa na timu kubwa kama Yanga, Simba, Azam na nyingine, huku uwepo wake ukitarajiwa kuchochea ukuaji wa sekta nyingine kama hotel, usafiri, chakula na nyingine, na kuongeza kwamba hatua iliyofikiwa hivi sasa ni uwekaji wa nyasi bandia. Akizungumzia mwenendo wa timu ya KenGold amesema kwamba timu hiyo bado inaendelea na mazoezi na una imani kubwa itapanda tena daraja, na hivyo kutumia fursa hiyo kuwataka wadau wa michezo nchini wakiwemo wananchi wa Chunya kuendelea kuiunga mkono timu hiyo. MOHAB TV, Chunya.